Ameshamsahau Bwana kabisa kabisa kabisa, wala hata ukimkuta unaweza usihisi kama alishawahi kumjua Bwana. Bwana Yesu atusaidie. Sema wewe wewe kabisa. Mimi wakati fulani niliumia moyo, katoka nikaenda Mererani, kakutana na mwenyekiti wangu wa CASFETA Samuel, afu nakutana pale jamaa ameoa. Sasa mimi nilipofika alinikaribisha kwa sababu mimi nilimwambia niko maeneo haya, akaniambia karibu kiongozi, njoo. Mimi nikaenda. Nilipofika nikakuta tayari ana mke, ana mtoto, lakini nikapiga interview. Huyu mtu si tumemaliza juzi tu hapo, mke na mtoto, miezi hata 9 haijafika hivi. Bwana Yesu atusaidie. Sasa sisi wengine ni wageni wakorofi. Kabidi sasa wakati jamaa ameenda huko kutafuta mbuzi na nini, sijui nyama ya mbuzi, sio mbuzi, nyama. Nikamuuliza shemeji, hivi shemeji, hivi ndio umefunga nini? Bwana Yesu atusaidie. Akasema shemeji, yani cha kumea. Nikajua tayari hapa. Hapa hatuna mtu, tumebaki na Samsoni tayari. Bwana Yesu atusaidie. Lakini I want to tell you sure kwamba jamaa alikuwa kama ni mzuri, ni mzuri. Halafu mimi nikueleze, Ibilisi hana vita na kitu dhaifu. Ibilisi hana vita na mtu dhaifu. Ibilisi hana vita na mwanakasfeta dhaifu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Yaani wale ambao tunavuta kijibadani hivi baba, tunaweza tukakuvuta bwana njoo, tunavuta. Wale hawana, yani wale hivi kama ni majaribu, wana majaribu ya, yani sio tu majaribu, ni yale tu wana zile harakati za maisha. Ila majaribu sasa hivi shetani anakuja kumjaribu huyu kwa sababu yeye mwenyewe ni sawa sawa na kuku ambaye unamfuka kwenye banda, tena yule wa kizungu. Wewe hata ukienda unamkanyaga hashtuki. Hii adui ana vita na wewe. Bwana Yesu atusaidie. Ambayo wengine wanasema tunaomba siku 40, wewe unapitiliza mpaka 45. Nenda kutafuta. Nenda kutafuta mtu amesema siku 40 hajaomba hata moja, huyo shetani labda awe kipofu. Haoni, yaani yeye anavamia tu watu, ameenda kumvamia nabii. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo sisi tukishajua, yaani wewe hapo ulipokaa ukajua mimi napendwa na Mungu, napendwa. Napendwa, ndio maana hata hivi nilivyo mimi ninapendwa na Mungu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hata lije jambo la namna gani, utasema mimi nitabaki na Mungu wangu. Hata yaje magumu ya namna gani, unasema mimi magumu nayaona na nayasikilizia, maumivu nayasikia, ujue.
Amen.
Yaani nayasikia. Unajua kuna watu wengine wanahisi wengine hawasikiagi maumivu. Yaani wanahisi hivyo. Alafu wanajua hata wengine hawahisi njaa. Bwana Yesu atusaidie. Mimi nikwambia hata kama unafunga siku 200, yaani njaa unahisi tu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Yaani hivi hata kama wewe unasema mimi mwaka huu sili, tunakubali huli. Ila siku ukianza kula njaa utakuwa unahisi. Huwezi kutumia uzoefu nishakaa mwaka sili, kwa hiyo mimi naweza nikakaa hata wiki 3. Wewe ukikaa mwaka huli, siku ukianza kula unasema nakula, ukakosa ugali siku moja, unahisi njaa kama ambayo hujawahi kufunga mwaka. Bwana Yesu.
CASFETA MNMA TV Online. Sisi ni zaidi ya washindi.